Watu wa Saudia njoni hapa. Ehe. Nikisema watu wa Saudia namaanisha wewe mwenye unajua bosi wako ni Mwarabu. Njoo hapa, sijui Bahrain, Kuwait, sijui UAE, nyinyi nyote njooni hapa. Najua wengine wenu hamnipendi na siwapendi vile vile. I love you, I love you too. No, siwapendi vile vile. Yani hapa ndo tulipofikishana. Ehe. Ile ambalo nataka kuambia ni la muhimu sana. Maana nyinyi ndio mlokosa mwelekeo huku TikTok. Nataka niwaletee habari njema. Sasa kwa hivyo, kwa hizi habari njema ambazo nataka kuwapatia jamani, habari njema ni kuwa mimi nimeamua nataka kuwa president wenu hapa TikTok. Umtake usitake, mimi ni president wenu. Mapresidenti wangapi huku nje hawapendwi na bado ni mapresident. Ni hivyo ndo nishaamua. Na nimeshaamua paka vice president wangu atakuwa Senje. Sasa kama wewe unajiona wewe unitaki na una mdomo mrefu, nakupa tu Senje anakumeza. Nimeshaamua. Yaani mtake msitake, hivi ndo nimeamua. Ehe. La kwanza na la pili nataka niwaite jamani, tutafungua li group letu uko WhatsApp, tutakuwa tunajadiliana mambo mwafaka ya kuendeleza kijamii, unaelewa? Yani nani huyu ana project jamani, tunabebana bebana watu wa Saudia, tunaendeleza project zetu kijamii. Nani sijui anataka nini? Mimi kama president wenu najitolea muhanga, maana kuwabeba nyinyi watu wa Saudia mnadhani ni kazi rahisi. Si kazi rahisi dadangu. Watu wa Saudia mbebeki. Ambebeki tena mbebeki sana jamani. Hii kidogo kidogo tu hivi tushaanza kutusiana kidogo kidogo sijui nini. Sasa kwa hivyo dadangu, mkae mkijua, yani mtake msitake, mimi ndo president wenu na nimeshajitolea muhanga hapa nilipo. Tutabebana hivyo hivyo. Senje akiwa vice president wetu, tutachagua cabinet secretary, tutachagua board yetu ya kujiendeleza kimaisha. Alafu mimi kama president, la kwanza la pili naambiaje? Nataka kuja Saudia. Nataka kuja niwatembelee. Mimi sijui nitakuja Saudia wapi, lakini mimi nataka kuja Saudia niwatembelee jamani watu wangu wa Saudia. Lazima nijue mnaishi vipi. Mimi kama president siwezi acha, yani na govern watu ambao siwaoni. Wale ambao nitakuja Saudia niwasalimie, fine and good. Wale ambao sitawapata pia mtapata salamu kwa wengine. Wale ambao ni freelancer huko mnaweza toka toka mkaenda mkatembelea wanaitwaje watu. Nikija Saudia tutaonana. Na wale ambao hawezi toka jamani, mkisema ni wabebebebe vitu nitawabebea, lakini hii yote inakuja kwa mchango wenu. Nyinyi mnadhani naja Saudia na vipesa vyangu? Ah, siwezi ndugu yangu jamani, naja kuwatembelea nyinyi, nyinyi kama my citizens. Wa hapa nataka kuja kuwatembelea na si tafadhali, ni cha lazima. Maana mimi nawezaje kuwa president na nisisafiri? Nasafiri Saudia, nikitoka hapo naenda Dubai nawatembelea watu wangu, nikitoka hapa naenda Bahrain, Kuwait. Hivi ndo sasa tunajuana jamani. Wewe unakuwa na president hata akutembelei, akujulii hali inakuwaje mtu. Ah, mimi nimejitolea muhanga kuwapenda mlivyo, wasionipenda pia mimi na nyinyi siwapendi, bora tu tuendelezane kimaisha. Tuko na mzigo tunaubeba wote sisi kama watu wa Saudia, lakini mimi nipo hapa Kenya, kwa hivyo mimi nitawasaidia. Na mko na vimbonga vimbonga vyenu, mimi nabeba hiyo mizigo yenu. Lakini nishasema anaitwa nani? Vice president wangu atakuwa Senje au cabinet secretary sijui na kina nani nani, au tutawachagua huko mbele mbele. Mkiwa tayari mniambie, mpende msipende, mimi ndo president mlionichagua. Hata kama mkunichagua, nimejichagua mwenyewe nikajiweka hapa. Sasa tusonge mbele mbele, tuwe na manufaa maishani jamani. Nyinyi ndo mlokosa mwelekeo huku TikTok, nataka kuwapa mwelekeo, lakini sasa wengine mtakuwa na vierere. Hivyo vierere vyenu mviache nje, tuendelezane huku. Mmenisikia? Asanteni, nimeshasema. La kwanza na la pili, mjue juhudi yangu ya kwanza ni kuja kuwatembelea. Sasa mjue michango yenu ije kwa wingi, na sipandi ndege hivi hivi. Mimi nitoke hapa niende mpaka Saudia au sasa mnikalishe normal class, business class tafadhali. Tafadhali. Sasa hivi najua mmeshamaliza Idi, mmemaliza Ramadhani, migongo yenu yasemaje? Hamjambo jamani, mmeosha vyombo mpaka mikono fingerprints zimeisha, lakini msijali. Msijali. Ya, hiyo ndo kazi. Hakuna kazi rahisi duniani jamani. Mtu asikwambie oh, toka Saudia sijui uje ufanye biashara, biashara yenyewe ngumu. Kila kukicha hapa mnanitusi. Sasa kwa hivyo mimi nataka tu kuwajulia hali mmoja baada ya mwingine, na nikija huko nitakuwa nabeba mazuri. Jamani mami tubebee madera, nabeba. Jamani mami tubebee mikorogo, nabeba. Yani hivyo sasa, unaona hayo ndio maisha. Mami mbebe Sufuria mbebe unga, sijui sijakula omena, sijui siku ngapi. Mimi kama president nimejitoa mwanga, nimejitoa mwanga jamani. Ha, hilo tulishughulikia hilo mada, alafu mtaniambia hapo kwenye comment section tutakuja live lini tuchague parliament yetu, tuingie huko kwenye WhatsApp tuanze maendeleo yetu jamani.